Spotlight.
Omari Suleiman Mwiru aka Kilikwan ni Mtanzania na mwandishi wa habari pia ambaye anafanya kazi kwenye shirika la habari la DW Deutsche Welle pale nchini Ujerumani. Tumepigana story kuweza kufahamu ngoma gani za Watanzania ambao zinafanya vizuri sana Ujerumani right now, lakini pia wasanii gani ambao ni kama favorites kwa Wajerumani kwa muda wote, lakini kutoka kanda hii hapa ya Tanzania. Na pia ametuorodheshea ngoma za wasanii ambao zinafanya vizuri sana pamoja na wasanii ambao wanafanya vizuri sana Ujerumani. Huyo hapa Kilikwan.
Bwana, mziki wa Bongo Flava hapa Ujerumani unasikilizwa kusema la kweli, ingawa sio kwa kiwango kile kikubwa sana, lakini mziki wetu unasikilizwa katika baadhi ya maeneo ukienda. Ni miji na miji inatofautiana, lakini mziki wetu unasikilizwa. Kwenye miji ambayo kuna Waafrika wengi, unakuta pia mziki wetu wa Afrika, wa Bongo Flava, mziki wa Nigeria, amapiano, midundo inasikilizwa sana. Lakini katika mji ambao nipo mimi, kwa mfano mjini Bonn hapa, mara nyingi sana nikitoka nakutana na nyimbo zetu za Kiswahili sana sana siku ya Ijumaa, lazima ukasikilize midundo ya Afrika Mashariki katika maeneo ambayo wapo sana watu weusi. Kwa hivyo nyimbo zetu zinasikilizwa sana, lakini pia wanazozifanya hizo nyimbo zisikilizwe ni watu wenyewe kutoka Afrika Mashariki, ambao nikizungumzia wa Tanzania, hapo watu wa Kenya wanapenda sana Bongo Flava, watu wa Kongo, wa South pia, wa Burundi, watu wa Rwanda pia. Yani Bongo Flava ikipigwa unajiona kama wako nyumbani. Kwa hivyo wanautazama kama sio mziki wa Tanzania, wanautazama kama mziki wa kutokea Afrika Mashariki na ndio sehemu yao na vitu kama hivyo. Kwa mfano kama wa Kenya wako proud sana na Bongo Flava ya. Kwa hivyo mziki wetu wa Bongo Flava unazidi kushika kasi kidogo kidogo, ingawa sio kwa kiwango kikubwa, lakini unakuja kwa kasi ya. Kwa hivyo hapa mziki ambao nimeusikiliza sana katika kwa kipindi cha mwaka moja na nusu hivi, ngoma ambayo imehit sana hapa ya Bongo Flava kutoka Tanzania ni nyimbo za Bwana Big Diamond Platnumz, sana sana zinachezwa, ingawa sio peke yake. Nyimbo yake kubwa ambayo Shu of course, Shu imesikika sana, Shu imesikilizwa sana hapa mitaa, ikipita unasikia shu shu shuku shuku, Shu imepigwa sana. Alafu pia sasa hivi Koma Sava, of course, Koma Sava ndo iko kwenye trend, hata kwenye TikTok unaona watu kutoka hata huko Ujerumani, hata wazungu wenyewe wanapita nayo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ngoma zake zinafanya vizuri. Lakini ngoma ambayo pia ilifanya vizuri sana ni Enjoy ya Bwana Jux na Diamond, pia ilikuwa ni bonge ya ngoma ambayo kila ukipita, kila Ijumaa ukipita unasikia inapigwa. Ngoma ya Harmonize Single Again ya ilikuwa imebamba sana pia, lakini nyimbo ya Ali Kiba na Marioo huku kitu kama hivyo, huku pia ilipamba sana. Hakuna Matata ya Marioo sasa hivi pia inapigwa sana. Sele ya Bwana Mbosso, Bwana Mbosso boy. Ya nyimbo ni nyingi kusema la kweli za wasanii wa Tanzania ambazo zinasikilizwa kwa sasa hivi. Wasanii karibu wote, wasanii wale A-list wa Bongo Flava ya Tanzania sasa hivi wanasikilizwa. Yaani mitandao ya kijamii imesaidia sana nyimbo hizi kuwafikia watu popote walipo, na wanazifanya, na Waswahili wenyewe wanazifanya hizi nyimbo zinakuwa sana, haijalishi uko katika eneo gani. Kwa hivyo katika mji ambao nipo mimi, kusema la kweli, msanii ambaye amekuwa akisikilizwa sana ni Diamond Platnumz, utakuja msikiza Jux, utamsikiza Marioo, utamsikiza Ali Kiba. Yeah, na wengine wengine wapo ambao wanakuja wana hit mara moja moja wanatoka, lakini wapo washikaji ambao nyimbo zao zinafanya vizuri. Kwa hivyo hao ndo walao naweza nikasema mara nyingi sana nikitoka na wasikiliza. Mbosso pia anasikilizwa, Zuchu pia anasikilizwa sana, ngoma yake ile kuna ngoma ameimba Zuchu bwana, ile inaitwaje? Sukari, ilikuwa inapendwa sana Sukari pia ya. Kwa hivyo hao ni wasanii ambao unaweza kusema kwamba wanasikilizwa sana katika mitaa mbalimbali, na kama nilivyosema hapo awali kwamba wasanii kutoka Afrika Mashariki nyimbo zao zinasikilizwa na Waswahili wenyewe wanazileta huku wanaziplay. Kwa hiyo watu wanasema hii nyimbo gani ya Kiswahili na nini? Ndio watu wanafurahia kusema la kweli. Lakini pia Wanigeria pia wanasikiliza nyimbo zetu kwa sababu unajua kuna kibato fulani hivi cha ndani kwa ndani huwa hawakisemi, lakini ukisikiliza ngoma ya mapiano kutoka Tanzania na wenyewe wana play ya South Africa, Nigeria na nini, kwa hiyo wanapenda kitu kama hicho. Alafu wenyewe pia wanamkubali sana Bwana Big Diamond Platnumz. Kwa hivyo hizo ndo nyimbo ambazo nikitoka mara nyingi nazisikia sikia sana katika mitaa yetu hapa, sio kwa kiwango kikubwa sana, lakini katika zile sehemu ambako Waafrika wapo, hizi nyimbo lazima uzisikie za wasanii sana sana kutoka Tanzania. Ya, kwa hivyo hiyo ndo habari fupi kutoka hapa mjini Bonn kuhusiana na muziki wetu wa Bongo Flava ambao nauona kabisa kwamba unazidi kukua hatua kwa hatua, siku hadi siku, naona kuna mabadiliko yanatokea. Muziki wetu unasikilizwa sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, TikTok pia imeongeza wigo mkubwa na nini, kwa hiyo watu wanajimwaga tu na muziki wa Bongo Flava.
Spotlight.